Mfalme King Kiba Ali Kiba. Tumepokea simu kubwa saizi, wa Nigeria wameomba kuparticipate hii birthday iende wiki nzima. Mimi kama nani msemaji wa Kings Music nimeamua birthday ya Alikiba itakwenda wiki nzima kwa sababu wa Nigeria wameomba kucelebrate. Msanii mkubwa amezaliwa, basi na mimi naungana na wao. Wiki nzima tutasherehekea birthday ya Alikiba. Kama unavyoona fulana hizi zimetolewa, zipo fulana 1500. Kwa hiyo Watanzania wanaotaka fulana hizi waje Clouds, waje wanione mimi, watazipata hizi fulana za birthday party ya Alikiba. Zipo 1500 na gawa bure. Na kukumbusha tu, soma logo hapa. Kings, soma hapa. Vibe Zone 1500. Na leo Kiba ametangaza rasmi kuwa kwenye birthday yake leo mwakani mwaka 2024 anaingia kwenye ndoa na Mwarabu. Sasa watu wajiuliza Mwarabu gani?
MWIJAKU, toka asubuhi tunaona unashughulika na hili swala na sauti imekauka kabisa. Labda vibe ilikuwaje huko?
Haijanikauka sauti, haijawahi kunikauka sauti katika maisha yangu. Vibe lilikuwa kubwa, watu wamekula, wamekunywa. Kwa mara ya kwanza vyakula vimeachwa. Hamna mtu alokaa kwenye boti akaondoka bila kula. Mimi nimebeba vyakula, nimehamisha, nimetia kwenye gari, nimehamisha, nimetia kwenye gari. Hii ameonyesha kabisa uwekezaji na kazi aliyoifanya mwaka mzima. Leo tumeenjoy. Vyakula vilikuwa vingi, vinywaji vingi. Niwakumbushe tu jamani, maisha ni kuenjoy. Enjoy maisha, acheni kupapara papara. Maisha ni kuenjoy. Alikiba leo ameonyesha namna gani pesa inatafuta na namna gani pesa inatafunwa. Leo hapa imetafunwa pesa. Imetafunwa pesa. Niwakumbushe tu, nimpe pole ndugu yangu Doto Magari. Nakupa pole sana ndugu yangu Doto Magari. Nimesikitishwa sana. Kesho Doto Magari nitampelekea shilingi milioni 6 akapange nyumba Mbezi Beach. Ikishindikana namtafuta dalali anayeuza kiwanja, nimnunulie kiwanja, nimjengee nyumba. Siwezi kumwona kijana mwenzangu anadhalilika. Watu waliozaliwa Dar es Salaam, kwa nini mnashindwa kufanya maisha? Doto wa kukaa pale kweli? Hapana.
Lakini MWIJAKU hujataja kiasi ambacho kimetumika. Unaelezea kwamba ni kikubwa tu.
Ilitumika nyingi. Tumetumia milioni 50 tu ya Alikiba.
Okay.
Kwa sababu boti zilikuwa tatu. Unajua boti moja shilingi ngapi? Unajua boti moja kodi shilingi ngapi? Boti zilikuwa tatu, vyakula, mahenes, makila kitu. Tumetumia kama milioni 50 hivi. Tumeitafuna pale. Na baada hapo kila mtu kapewa nauli. Kila mtu kapewa nauli ya milioni 2 kuondokea nyumbani. Imagine ya mafuta. Na mimi ndio hivi naondoka saizi, King Kiba, niseme asante niende kwa mke wangu saizi.